Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, yaani ndo kilele cha maonyesho haya ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, maarufu sisi Tanzania tunayaita maonyesho haya kama nanenane. Mpenzi mtazamaji, kwa siku hii ya leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameweza basi kuingia katika viwanja hivi vya Nyakabindi kwa ajili ya kuhitimisha au kufunga maonyesho haya au sherehe hizi za wakulima. Sisi kazi yetu ni moja, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tulikuwa tukifanya tangia pale maonyesho haya yalipozinduliwa tarehe 1, basi ni ile ile kukuonyesha taasisi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweza kupita na kuzungumza na watendaji wa taasisi hizo. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Kwa siku hii ya leo basi nikukaribishe uwe na sisi mwanzo mwisho. Karibu sana. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha nanenane Special, hivi sasa basi tupo kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na hapa tumekuja moja kwa moja kwenye Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Na kwa siku ya leo yupo mmoja wapo wa wakurugenzi ambaye ameweza kufika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwa lengo tu la kuwasikiliza Watanzania, lakini kubwa zaidi ni kutoa elimu. Hata kupitia kipindi hichi wewe mtazamaji basi unaweza ukaipata elimu hiyo. Tunaenda kuzungumza naye atuambie majukumu ya msingi sana ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni yapi, alafu tutaenda kuzungumza naye mambo mbalimbali au tafiti mbalimbali za kitakwimu wanazozifanya kwenye masuala ya kilimo. Karibu sana. Labda tuanze kwa kujitambulisha.
Asante. Jina langu naitwa Daniel Masorwa, ni kaimu mkurugenzi wa takwimu za uchumi, Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ofisi yetu makao makuu iko Dodoma. Kabla ya hapo tulikuwa Dar es Salaam, lakini baada ya serikali kuhamia Dodoma, tuko Dodoma rasmi. Kimsingi majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kutayarisha takwimu kwa ajili ya kufanya mipango mbalimbali ya maendeleo. Na jukumu hili la kukusanya na kutayarisha takwimu rasmi liko kwa mujibu wa sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2015. Takwimu hizi tunazoziongelea ni takwimu za kiuchumi na takwimu za kijamii. Takwimu za kiuchumi ni pamoja na takwimu za pato la taifa, takwimu za uzalishaji viwandani, takwimu za uzalishaji wa mazao ya kilimo, takwimu za mfumuko wa bei. Tuna takwimu pia za utalii, usafirishaji pamoja na biashara. Kwa hiyo hizi zote ziko kwenye kundi la takwimu za kiuchumi. Kwa upande wa takwimu za kijamii, tuna takwimu za sensa ya watu na makazi, tuna takwimu za tafiti mbalimbali za kijamii kama vile utafiti wa mapato na matumizi ya kaya, kuna tafiti za watu wenye uwezo wa kufanya kazi, yaani Integrated Labor Force Survey. Vile vile tuna takwimu za demographic health surveys ambazo zinaangalia mwenendo wa afya ya wananchi. Kwa hiyo hizi zote ziko kwenye kundi la takwimu za kijamii. Sasa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina kurugenzi 4 ambazo ndizo zina jukumu la kuhakikisha kwamba jukumu la kimsingi la kutayarisha takwimu rasmi linafanikiwa. Tuna kurugenzi ya uchumi, kurugenzi ya takwimu za jamii, tuna kurugenzi ya fedha, lakini vile vile tuna kurugenzi ya shughuli za kitakwimu, na hii inafanya kazi ya uratibu wa ukusanyaji wa takwimu zote kwa nchi nzima. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina ofisi za mikoa katika mikoa yote Tanzania bara.